Kuna SODOX69 Tanzania ni kati ya vijana wanaosambaza code kali Tanzania na kwingineko ambako wanapata nafasi ya kufika Bongo. Inakuwaje mzee?
Sana fresh mzee.
Shwari mzee. Hii SODOX69, tuanzie na SODOX. Kwenye namba tutafika. SODOX ni nini?
SODOX ni jina langu ambalo jina la ukoo.
Oh.
Tuseme labda la babu yangu kwa mama ndio alikuwa anaitwa Sodo.
Oh.
Yeah, yani hata mama yangu hata mshua ananiita Sodo. Sasa nikaona niongezee mbwembwe ili twende nalo.
Oh. Tukaweka hivi.
Tukaweka X.
69 sasa.
69 ni tarehe ya kuzaliwa. Tarehe 6 mwezi wa 9.
Oh.
Yep.
Okay. Kwa familia alafu na tarehe ya wewe kuzaliwa.
Sio familia, ukoo.
Kwa.
Lile jina limebeba ukoo.
Sawa bana, ukaamua kulihamishia kwenye biashara sasa.
Yep.
Ilianzia kwenye biashara ya nguo na viatu kama hivi.
Limeanza kwenye usanii. Limeanza kwenye usanii. Cause nipo shule ya msingi nilikuwa naimba imba na Luka Sarakasi. Yaani vipaji vyote nilikuwa navyo yani mimi. Utanikuta kwenye kudensi, utanikuta huku. Nimeanzia kule. Yeah. Nimeanza miaka mingi sana, hata 69 nilikuwa simjui, watu wanajuaga kwamba nimetolea kwa yule nani Tekashi, lakini nimeanza before, yani simjui hata Tekashi mwenyewe.
Sawa. Lakini sasa hivi kwa Tanzania ukiuliza mtu ambaye anazungumzia swala la kuvaa na kupendeza, ni rahisi sana jina la SODOX kutokea kwenye kinywa chake kukutajia wewe ambaye umetaka kujua juu ya hilo. Lini ulifikiri kwamba wewe ni mzuri kwenye swala zima la kuvalisha mtu, ukiachilia mbali sasa hivi kuwa unafanya kazi na mastaa Tanzania?
Hicho yani niseme kwamba unajua kitu kikipenda kutoka yani moyoni, yani kinakujaga tu automatic. Cause mimi nilikuwa mpenzi wa kuvaa sana yani. Yani kitu chochote kinachotokea kwamba kikali, mimi niko lazi kuacha yani kukula, yani muda mwingine napiga mpaka ganji zile za shuleni. Kuna kitu fulani tumeagizwa shuleni sijui nini, nipate ile hela nikachukue hivyo vitu, nguo, yani ningae. Yani kawaida, yani ilikuwa ni kawaida kuvaa kwangu, yani nimeanza bado mdogo. Sasa nimeenda nayo hiyo. Sasa ile kupenda kuvaa nikajikuta sasa na mimi natamani kufungua duka niwe nauza vitu ambavyo watu wengi walikuwa wana wish kwamba mwanangu unapendeza, unapendeza, wana wish kwamba na wao wapendeze kama mimi. Sasa na mimi nikaanza kuwabadilisha watu kadhaa, hatimaye na wasanii wao wenyewe wakawa wanavutiwa na mimi mwenyewe nikawa nimeshafungua na duka. Yeah. Hivyo yani tukaendelea hivyo mpaka sasa hivi tunaishi.
Okay. Sawa, unajua si rahisi mtu maarufu anayezingatia muonekano wake kumwamini mtu moja kwa moja. Yaani sio rahisi. Nataka kufahamu imekuwa rahisi kivipi watu kuanza kukuamini wewe, hasa watu maarufu?
Ni kodi. Yani ni muonekano tu wa mtu anavyotupia. Na licha ya kutupia na vitu anavyo, unaweza kuwa unatupia wewe lakini dukani kwako pakawa hakuna vitu yani.
Okay.
Yani anakuona kwenye mtandao, mshikaji huyu anavaa. Hebu tupitie kwenye peji yake, unakutana na vitu hivyo. Akija dukani anakutana navyo tena zaidi ya vile.
Okay.
Kuna vingine unajua kwenye picha vinaonekana kawaida, ila ukija nlili kabisa, yeah, unakutana nacho kabisa, mbona kikali zaidi.
See.
Kuna mtu anaweza kutoka kule anasema nakitaka hiki, anakutana kingine anasema mbona hiki kikali zaidi. Ndio hivyo yani, akitoka hapa amechukua vitu, anaenda anamsimulia mwenzake, oya mwanangu ulienda lini nje kuchukua vitu kama hivi hapa? Sema mimi nimechukulia kwa SODOX pale. Sasa unakuta anakuja mtu anasema mwanangu nimemwona fulani amevaa, nataka mwanangu, hiki kitu kikali sana. Wanachukua, akichukua hivyo wanaenda wanasimuliana. Ndio hivyo wigo unazidi kukua kwamba huyu anampa mwenzake, huyu anampa mwenzake, huyu anampa mwenzake. Na ile kwamba nikitokea kama wananicheki, wanakutana na vitu kweli, nafanya kitu kweli huyu akiamua kufanyia jambo hata kwenye labda tuseme anashoot, lakini akiniomba kwamba nimvalishe kwenye video yake, Anaenda kweli mwanangu alitisha SODOX. Sasa na yule mwingine atatamani hivyo, yani tunaenda hivyo.
Sawa. Nani ambaye ushafanya naye kazi kwenye video alafu kila ukipoa hivyo unasema hizo kazi zangu alafu zilikaa vizuri sana tofauti na ambavyo nilikuwa nawaza? Nani ulisha kufanya kazi alafu ukapendezwa na namna ambavyo ulitisha kwenye video yake?
Ni wengi tuseme, ni wengi yani. Ni wengi yani, ni wengi, ila kuna moja hii ambayo walipiga ya nani ya Neo Mitego, utamuoa nani? Ile ndo nilijivua kabisa, nikasema twendeni mjini.
Yaani hiyo ulikuwa ulijipania
Nilisema twendeni mjini. Kachukua begi kadhaa kaweka tena, walikuta mzigo ndo nimeushusha mzigo bado wa moto, sijaupiga hata picha wala nini. Mabantu waling'aa. Wewe ukiangalia video mpaka unasema walipoa watu.
Okay.
Ni hatari.
Sawa. Ni bahati kufanya kazi na watu maarufu hasa wakikuamini na ukawa pengine unawapatia kazi nzuri na ikawapendeza, pengine wakatamani kufanya kazi na wewe mara kwa mara. Hebu tuambie namna ambavyo kila jambo lina challenge. Huko nyuma ya pazia kuna songo mbingo zipi ambazo mastaa pamoja na kuwa wapo ambao wanafanya biashara na wewe kwa uzuri, lakini kuna wale ambao wanapitia changamoto kwenye biashara yako, lakini unatafuta namna ya kuzifix, mnamaliza mambo. Inakuwaje huko pande?
Da, hizo changamoto ni lazima kwenye biashara yoyote. Yaani biashara yoyote. Hata wewe mwenyewe hivyo unavyofanya hivi, lakini kuna changamoto zako. Ya, changamoto zipo za kutosha. Sasa tena ukifanya kazi na wasanii mwenyewe pasua vichwa. Inatakiwa uishi nao tu kwa design ili uende mjini. Ila kuna vitu vingine da unashindwa hata kuviongea. Nasema
Mfano kipi kilikustua zaidi?
bwana ni swala tu yani mtu yani kwa wasanii unajua ukiwa unaangalia kwenye TV kwenye nini wanavyoongea, ukija in real life inakuwa tofauti. Unajua baadhi ya wasanii, sio wote, ni baadhi ya wasanii yani wana fake sana. Unakuta milio mingi yani, oh SODOX sijui fanye hivi mwanangu wanakujaga na ile ya kutagi. Oh nitakutagi.
Nitakutagi.
Sasa sometimes unaangalia sasa hiyo tagi sawa, unanitagi, lakini nikiwa natoa tu nguo alafu nasubiria tag yako utafanyaje? Inaniumiza. Kwa sababu unakuta umechukua nguo labda za laki ngapi, 200,000, 300,000, lakini yeye anachukulia kwamba nguo tu mwanangu unanifanyia hivi nguo tu, lakini unakuta umetoa hela umetoboka. Sasa na hapo anakula mtaji, wakifanya wawili watatu, mtaji wako labda tuseme ni wa milioni, wakaja watatu tu, watatu, mtaji wako labda wakachukua nguo kama za 500,000. Hapo kesho utafanya biashara. Wana ushikaji sawa kwenye biashara.
Sisi washikaji zako
Sometimes ukichukulia ushikaji kwenye biashara, washikaji hao wanakuja wanaanza kukuongea baadaye. Yule si alikuja tu tulimuona ya hivyo. Inatakiwa kazi yani ifanyike kazi, ushikaji pembeni. Tunafanya ushikaji na kazi fresh. Ndio maana unakuta sometimes anakuja mtu anakuachia mpunga wa kutosha. Sometimes unasema mwanangu niachie hivi mwanangu, nitafanya, nitakutumia au tutamalizana. Sasa kuna wengine wakichukua hivyo sasa anaenda kibati, yani wewe unampigia simu yani mpaka anasema wewe inakuwaje mwanangu, sijui nini.
mazima.
Imefikia mpaka kipindi nabaki na simu za watu ujue.
Yaani mastaa wa Bongo hapo baadhi wanabakisha simu zao hapa kwa dhamana kama sehemu ya wewe kuwapatia huduma, kama vinginevyo aache simu.
Ndio hivyo yani msanii muonekano kaka. Msanii
Apendeze, lakini simu imebaki ofisini.
nina simu ninazo.
Za baadhi ya mastaa Bongo. Yaani shida ni nini? Unaona hizi shida ni nini?
Shida yani shida inakuja kwenye msanii mwenyewe, anataka kwenda kupiga show, labda ameshtukizwa, alafu hana mkwanja mfukoni. Sasa anakuface kama hivi, wewe mwanangu tunafanyaje? Fanya hivi, fanya hivi mwanangu, sasa nitakutumia hela nikishalipwa. Sasa hao nimeshakutana nao wengi sana. Sometimes unafikia hatua mnagombana, anakutangazia mabaya nje kule kwamba yule dogo yule sasa hivi siendi kwa sababu ya hivi na hivi. Yani anaongeza yani vya kwake ili Akuchafulie tu, kumbe wewe unamdai. Ukimpigia simu ndo hivyo, ah, huyu mjinga tu, huyu ana mambo ya kiwaki, lakini kumbe kuna kitu ambacho kipo alikifanya hapo, yani inakuwa ni uongo. Yani ndio maana imefikia hatua kwamba bora niongee vibaya kule, lakini kuna vitu ambavyo vimeniachia. Tunaenda vizuri, ukija vizuri, kuna wasanii naishi nao vizuri. Kama ukiangalia hapo kwenye ukuta hapo juu, ukiwa unaingia tu dukani hapo kuna picha za wasanii karibia 10 hapo.
Umeona Irene pale?
Sio Irene tu, ni wasanii 10.
Okay.
Umeelewa? Ni 10.
Sema Irene picha yake kama safi sana, alafu ni kama ilitangulia kabla ya wenzake.
Kuna ambasi zote. Irene. Mbona umeganda kwenye Irene? Hujamuona Nicole si yupo hapo?
Irene unajua Nicole pia nimemuona. Sema Irene unajua hana dogo yani kwenye vitu vyake.
Yeah.
Sijajua kwa upande wako dukani huwa anatisha pia.
Katika mtu ambaye nimeanza naye. Tuseme katika mtu ambaye nimeanza naye, yani mtu ambaye hana mambo mengi, akitoa yani akifika anashusha, shusha, shusha, anashusha, shusha, anaweka pale. Nipe toto. Yani hataki kwamba hii ni shingapi, hii ni shingapi, hii ni shingapi.
Nipigie hesabu.
Nipe hesabu na deo shingapi.
Mara ya mwisho katisha mkwanja mrefu kidogo Irene ilikuwa kama shilingi ngapi?
Ni parefu, parefu, parefu.
Yaani kaja tu katungua tungua kidogo, nipe hesabu, afu kampa hesabu kama utani, afu kaona imekuwa rahisi kwake.
Yani ilifika kama tuseme labda M2. Umeshasema mara ya mwisho. Na kabla ya mara ya mwisho ni nyingi kashatoa.
Okay.
Mara ya mwisho yani ametoa kama milioni 2.
Yaani nguo tu, afu shopping ya kama dakika ngapi?
Na hajameza Panado.
Alifanya shopping ya kama dakika ngapi?
Muda mfupi sana. Si unajua yule star hawezi kukaa sana muda mwingi, yupo hapa dukani. Alifika kapaki gari yake pale nje, kaingia hapa, kachagua vitu vyake kadhaa. Kuna vingine nampelekeaga. Nipe toto, tukamaliza. Kachukua mzigo wake, kaweka kwenye gari, Kibati.
Hivi inaonekana kuvaa kwa mtu maarufu sio swala dogo, yani ni gumu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu angalia kama hizo challenge, mtu unabaki na simu na vitu vingine kama hivyo.
Fresh yani.
Yaani nini ambacho kinafanya kuvaa inaonekana kuwa gharama zaidi hasa kwa watu maarufu?
Kwa sababu si muonekano, ili utambulike wewe ni msanii na muonekano pia. Yaani tena muonekano ndo wa muhimu sana. Kwamba yani ndio maana asilimia ya nguo nyingi kuziuza mpaka watu waone fulani kavaa. Nasema, mwanangu nataka kama hii. Yaani kuna nguo labda kuna nguo fulani hivi zilitokeaga. Kaivaa, alivaa Harmonize. Mimi nilikuwa nimeshaiposti muda kama mwezi mzima. Akaivaa, nikaposti kwamba bado zipo dukani. Yeah, nika screenshot, hakuchukua kwangu lakini nika screenshot nikaposti kwamba bado zipo dukani. Ninazo. Watu wakaje kwa wingi wakachukua zile nguo zikakata. Kesho yake yani zilifululiza. Diamond nikamuona kavaa nguo nyingine ambazo ninazo mimi.
Okay.
Nikaposti. Oa, bado zipo dukani. Kuna mwamba hapo, kuna wana wakakomment pale. Oa, mpaka uone wasanii wamezivaa ndo uzilete dukani. Nikamwambia hebu angalia mimi post ya hiyo nguo nimeposti muda gani na msanii kaivaa muda gani. Mimi naleta vitu ambavyo hata msanii akienda kuchukua kule anavikuta hapa. Ndio maana nimeshasemaga hii kama Dubai ya Bongo.
Ya bongo.
Yaani
Okay, kuna kipindi bana niona Rayvanny alikuwa alitokea na hii, sio kwa jukwaa gani? Hivi ilikuwa ni Fiesta? Alitokea na kitu kama hiki. Hebu tuambie mtu akitaka kufika hii.
tega bei maelewano tu.
Lakini tu assume unazungumza na star. Unajua star akianza maelewano inakuwa sasa kama sio mchongo kihivyo. Tu assume unazungumza na star, tumchague star moja hapa afu tu assume tunamuuzia hiki. Ni usawa gani?
Da. Siwezi kutaja. Mara ya kwanza kabisa yani aliyeanza kuivaa hii nyeupe. Mara ya kwanza zilikuwa nakujaga. Mara ya kwanza kabisa nimemuuzia kama uliona Irene. Wa kwanza kabisa, yani nikishushaga mzigo mtu wa kwanza yani namtumia yeye.
Oh.
Na kuna baadhi ya wengine nawatumia ambao najua kabisa ukituma haulizi maswali mengi. Niwekee hiyo, niwekee hiyo. Sometimes unajisahau kumtumia.
Utaona tu kwenye DM.
Anakucheki.
Anakutumia hivyo vitu, yani anakutumia, sio anakucheki, anakutumia. Yani akituma haitaki maelezo. Anatakiwa wewe weka pembeni, kama amesafiri anayo.
Yani fast. Kwa Irene hii ana
Yani ndo mtu wa kwanza. Sio hivi tu, kuna viatu vingi sana, yani vikishuka tu.
sio vyepesi mzangu. Bei zake sio za kitoto.
Sio kitoto.
Oh yeah. Sawa. Na kingine ambacho nilikuwa nakisikia sikia tu kwamba baadhi ya watu ama vijana kwa Tanzania wanaofanya biashara hasa hizi ambazo zinaonekana zaidi, unakuta wanafanya michongo yao mingine nyuma ya pazia, ila hii ni boshi, ni fulani kama sehemu fulani ya kujifichia. Uliwahi kusikia hicho? Uliwahi kuhusishwa na hicho? Uliwahi pia kudhani pengine kuna ukweli ndani yake?
Nimesikia hiyo, yani sio nimeisikia, nimeisikia zaidi yani. Nimesikia sikia sana kwa watu baadhi wanaongelea hivyo vitu, wanahusishwa na hivyo vitu. Umeona? Na mimi mmoja wapo mhanga humo nilisha kuhusishwa.
Uliwahi kuhusishwa biashara nyingine nyuma ya pazia mbali na hii?
Lakini wewe ukweli unaujua mwenyewe. Unaona, unacheka tunaendelea na mengine. Unaishia tu, mimi nachekaga tunaenda. Yeah. Ndio hivyo. Kuna wengine wanafanya hizo biashara na nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo wanavyovijua wao wenyewe. Ila ukiamua kufanya kitu unafanya, ukiamua kutokufanya unaacha. Unaona? Ndio hivyo mwanangu.
Okay.
Lakini
Oh, yeah. Hivi kuna kuwa na zile boshi ni kwamba SODOX ndio jina lako, lakini bidhaa ni za kwangu. Sababu una jina nataka ni wewe ndio uuze. Iliwahi kukukuta pengine watu wakakuhusisha kwamba pengine hii biashara sio ya kwako moja kwa moja, wewe unatumika tu kwa sababu una jina? Ikae huko.
Hiyo nimeshahusishwa. Sasa kwa dada yangu Irene. Kuna kipindi ndo ananunua sana hapa. Kipindi tu nimefungua duka akamaliza siku ngapi, 3 4 hivi. Before ya hapo kwanza alikuwa mara kwa mara na mposti, anakuja kuchukua vitu na posti. Yani yeye alikuwa ni mteja, yani ni mteja wangu ambao wa mara kwa mara. Sasa wakasema kuna nini? Irene mbona kila nguo SODOX anantagi? Mbona ananunua sehemu zingine hawatagi? Inakuwaje? Kuna watu ambao anachukua, yani ni watu kama hatuzidi hata watatu ambao Irene akichukua nguo anatagi. Hawazidi hata watatu.
Okay.
Sasa wengine wakilinganisha, mbona wengine inakuwaje SODOX, yani mbona anafululiza sana SODOX?
Ndio hatari sana.
Ni vitu vikali tu, mtu kwamba anakuja anachukua hivyo, yani vitu vikimfurahisha tunakuja wakasema wakaweka kitu. Huyu ni Irene, hili duka la Irene, Irene.
Okay.
Na nilivyokuja kubomoa hapa nikapanua nikaweka kitu,
Wakasema ehe.
interviews zimenifuata kaka kuniuliza hicho kitu mara kibao sana, au kuna nini na Irene, kuna nini na Irene, lakini hakuna kitu chochote.
Oh.
Yani ni mteja tu ambaye ameamua tu kusupport. Unajua kumsupport mtu ni moyo wako, na sio kwamba labda kuna kitu fulani, kuna labda nimetarget kitu fulani, hamna. Yani ni mimi na Irene, yani ni mtu na mteja wake tu.
Okay.
Yani hakuna kingine kinachoendelea zaidi hapo.
Sawa. Hivi Irene akikutag inabidi bidhaa wewe hajailipia, ni pengine umempa for free ndo anakutag.
No, haja hata siku moja yani. Yani katika mtu ambaye nimempigia saluti yule pale dada. Sikuwahi kumuomba kunitagi. Siku ya kwanza tu alivyochukua.
Nana
Amekuja tu yani mimi siku, yani nimeshtukia mtu anafungua mlango, mimi sikuelewa. Nikashtuka. Nikasema basi tuendelee na kazi. Kachagua, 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 kaweka pale pap. Kalipia mkwanja wake fresh cash bila hata matata.
cash.
Mimi nikamuomba na nataka nipige picha. Anachukua clip kabisa. Na tena akashika yeye mwenyewe simu hapo.
Okay.
Tukamaliza. Ikaanzia hapo. Akawa amesahau kuna jaketi amelilipia lakini akasahau. Nikapeleka kule, kesho yake nikamwambia, nikampigia, nikaomba namba nikampigia. Nilikuwa sina namba yake. Nikampigia, kuna mzigo hivi ulisahau. Akaniambia basi utauleta ofisini. Akapeleka ofisini. Ndio ushikaji ukaanzia hapo. Akawa yani uaminifu, tuseme kama uaminifu akajenga kwamba akawa na Yani sometimes anaona vitu anakuja kuchukua, ananituma.
Sawa, nimeona kuna vijana pia wa kiume hapa.
Wapo
Kuna nani ni nani platform?
Platform, Kayumba, Usa, yani wengi.
Okay. Okay.
Yani
Platform nafikiri ni kati ya vijana wachanga sana waliopata bahati kukaa kwenye duka lako.
so mchaga.
Walio
Unajua yani katika watu ambao tumeanza nao kabla yani hata hajawa na jina sana. Platform, kuna Platform, kuna Kusa. Bado kabisa tupo hivi tunatafuta.
najitafuta.
Yani ndio maana hata uambassador yupo kwenye uambassador, lakini hakuna kwamba labda kuna hela ambayo tumewekeana mezani.
Ah.
No, ile support tu kwamba mshikaji kanionyesha love kutoka moyoni before ya kuwa na jina hili, acha nimsupport. Yani ndio maana unaona hapo yani uambassador lakini ananunua yani kila kitu. Yani hajawahi kuja kuchukua kwamba oa mimi nachukua hiyo. Labda umechukua vitu vya milioni 2, hebu fanye hivi, lipia hata laki ngapi, milioni 1 hata 500,000, hiyo nyingine wewe ni mshikaji wangu nakubless. Yani nakupa tu kama kukupa. Yani hata nikipata faida 20,000 kwenye hizo milioni, sio kesi, umenipa support kubwa sana. Ni kurudisha tu fadhila kwa mtu.
Oh, yeah.
Yep.
Sawa bana, kwanza hongera kiukweli, mastaa umewawini big time, wanatamani kuja kuvaa kupendeza. Tumeona picha kibao, umeheshimisha tasnia ya burudani Tanzania. Kuna Masista Du kibao, nimeona kuna Dula Planet pale, nimeona kuna mwanaye Bilisa Pewis. Sawa, kwa ufupi unaweza kusema nini kwa kijana ambaye pengine anatamani kuwa SODOX, kuwa kama SODOX, aweze kuwa na biashara kama hivi, aweze kujitoa kula ambako pengine anahisi kama bado hajatoka, aje huko ambako mjini mnapaita nyinyi? Anafanya nini kijana kama huyo ambaye anatamani kuwa kama wewe?
Ni kikubwa ni kufocus tu na kitu ambacho unaona kwamba hiki kitu nina ndoto nacho, nataka kukifanya. Usiogope kwamba labda ni hela nyingi sana. Unaweza kuanza hata 20,000 ukaanza nayo. Sio kwamba mimi nimeanza na 20,000 nao, lakini unaweza kuanza hata na 20,000 ukawa unauza, labda ni ile kwamba ni plani yangu ni nini, una focus na vitu vyako kwamba malengo, dream, nataka niwe kama fulani, nataka nifike sehemu fulani. Yani hiyo hiyo hela ukiwa umeanza na mtaji wa 20,000, faida labda unatoa 5,000, tuseme 5,000, 10,000 labda. Ukiwa hizo hela unaziweka kidogo kidogo, unazungusha. Ndio maana wengi wanashangaa kwa nini mimi nimekuja vu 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 hapo nikafika. Ni katika mtu ambaye nilikuwa nazungusha hela, hawanioni sehemu yoyote kwa kutoa hela, ni mimi. Yani hela ilikuwa nazunguka mle mle, yani sitoi wala nini, yani napata hela, faida hiyo hiyo naenda kuchukua mzigo, faida hiyo hiyo naenda kuchukua mzigo, faida hiyo, yani humo humo nazunguka mle mle yani. Ndio maana nimewahi sana kukua yani biashara yangu.
Changamoto ni moja. Tunasema hivi 20,000 unaweza kuanza nayo. Mtu akikamata 20 yake anajaribu, kila akijaribu tu mzigo unakataa, kila akijaribu mzigo unakataa. Wanasema pengine mnafanikiwa katika namna ambazo nyinyi mnazijua, alafu hamwezi kushare na mtu. Tunaambizana 20,000. Vipi? Yani unachokizungumza hapa kinawezekana mzee wangu?
Inawezekana. Yani ukiona inagoma huku, kuwa mvumilivu. Ukiona imegoma zaidi, tafuta chance nyingine. Mungu unakuta anakuandikia wewe. Ndio ile wanasemaga kwamba yani wewe upo mwanzo unatafuta maisha, kumbe maisha yapo daya na kutafuta wewe. Wewe haupo. Unaenda kutembea tu da unakutana nayo. Ndio hicho sasa.
Sawa, na kuna mtu anaweza kutamani labda pengine kupata hizi bidhaa kwa mikoani. Kuna mikoa ambayo kwa sababu mastaa wana mashabiki mbali. Kwa mfano kama Irene ni mtu ambaye ana mashabiki sehemu kubwa ya Tanzania, labda pengine Kigoma, Arusha, Mwanza. Vipi akitaka bidhaa hizo mikoani zinafika?
Sasa nafika, mbona naagiza mpaka nje? USA natuma mzigo, sijui tuseme South Africa natuma mzigo, yani mpaka nje. Kongo natuma sana yani. Yani Kenya ndo kabisa, Kenya ndo yani katika watu ambao natumia mizigo sana ni Kenya na USA. Huwezi amini. Watu wa hizi nchi jirani hizi labda Kongo, Kenya natuma sana.
Na sembuse hapa tu humu da mabasi kaka, hata baskeli naweza kuagiza
Tunagusa one time mzigo unafika. Tunagusa one time mzigo unamfikia mtu.
mapema sana. Natuma sana, natuma sana tena kwa uaminifu mzuri yani.
Okay. Okay. Unazungumzia kutuma, pengine hakuna mpango wa duka kwa sababu kutuma pia kama ulivyosema tutakuamini, lakini kama kutakuwa na pengine kuna tawi lako kule, inawezekana ikawa rahisi zaidi. Kuna mpango huo?
Mpango upo, mpango upo. Yani muda wote kinanuka.
Yaani kwa maana kwamba tunakwenda mjini.
Tunaenda mjini na kuna tawi nataka kuliachia. Mipango tunaipanga vizuri, ikikaa vizuri tunalipua, tutataarifiana.
Tawi la SODOX69 mikoani.
Mikoani, tunaanza mikoani. Humu ninayo mawili kwa hapa da.
Kwa hapa da. Hapa da kuna usikiachilia hapa.
Kuna mmoja ambayo nimeanza nalo Mikocheni. Ndio likazaa hili. Lakini hili limeonekana kubwa kwa sababu lipo njiani sana.
Sawa bana. Unajua ulivyosema hicho ambacho ni kuanza polepole na kusogea mbele, umenikumbusha Gigi alishasema pengine mnakogaa msemi ukweli yani. Kuna michongo kibao inaendelea. Yaani hebu kuwa mkweli. Kijana akiweza kujisogeza polepole anaweza kufika hapo ulipofika. Lakini naamini kuna changamoto ambazo umezipitia. Zile ambazo zilikufanya ukaona mbona kama haiwezekani, lakini mwisho wa siku pengine ikawezekana. Wapi ambako ulikwama alafu ukaona nilivyojipushi zaidi nikaweza kufanikisha hiyo?
Kaka umenikumbusha mimi ni kipindi nafungua duka. Nimemaliza miezi 6 sijaingiza hela. Yaani hela tu ya kodi yenyewe. Hadi nilitaka kufunga. Nilitaka kufunga kabisa, nikasema kisha hii miezi 6 nifunge tu nianzishe biashara nyingine, imekataa. Miezi 6 huwezi amini wallahi. Kabisa yani nilikata tamaa kabisa, yani nikasema da, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nikasema hey, basi wa sita huwa hapa tunautafuta bado tu. Yani hata hela ya kodi tu mpaka nilibustiwa. Nilikuja kuambiwa tu na mtu ni kukomaa tu, bado hajakuzoea. Hawajakuzoea, wakikuzoea fresh naishi. Yani ukizoeleka tu. Nikasema poa. Na hapa sehemu sasa nilipoanzisha watu wengi walikuwa wanakimbia, wengi sana. Kuna maduka ya watu wakubwa yalikuwa maeneo haya Msasani. Yani ni wakubwa, yani ambao walikuwa yani nasema fulani yule mbona alishawahi kuweka hapa mpaka kahamia Kinondoni.
Oh.
Wewe fulani mbona alikuwa hapa tu tena jirani yako, mbona alikimbia? Walikuwa wananikatisha tamaa, lakini nasema yule ni yule, mimi ni mimi, ngoja twende.
Safi. Kwa ufupi historia inamaanisha ni kwamba tusikate tamaa. Ndio kile ambacho bwana SODOX69 ambaye anajihusisha zaidi na maisha ya fashion anajaribu kusema juu yako wewe ambaye unatamani kufanya kile ambacho ni kikubwa. Hapa ndio sehemu pekee ambako unaweza kupata story kubwa ambazo zinawahusu watu ambao wanafanya vitu kwa ukubwa. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na story zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D-Mac na hii ni TZ Trends. Shout out to Amirado 69 kupitia Instagram, TikTok pia.
SODOX69_fashion, mcheki. Namba ya simu 0746767179. Na nicheki na kuagizia mzigo, njoo dukani upendeze. Wajanja ndo naelewa. No fake details.
Tuna msemo wetu ule kwamba kodi zinafanya.
And kodi zinaongea.